Haleluya, haleluya. Nakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Shalom, shalom. Umebarikiwa kwa wewe ambaye tuko pamoja usiku wa leo. Umefanikiwa, umeinuliwa sana na umethaminiwa na Mungu hata kuiona siku ya leo. Hongera sana kwa wewe ambaye moyo wako unamtumainia Bwana, nafsi yako inamhimidi na mwili wako ni hekalu la Bwana. Haleluya. Hivyo napenda kukushukuru sana kwa jinsi unavyoishi katika tengenezo la Mungu. Nakushukuru sana kwa jinsi unavyoeneza Injili ya Bwana kwa upatanishi. Nakushukuru sana kwa wewe ambaye hujaruhusu kinywa chako kinene kisichompendeza Mungu na wanadamu. Ninakushukuru sana kwa wewe ambaye hujakubali moyo wako kuwepo ambavyo vitamtoa Roho Mtakatifu ndani yako. Ninakushukuru wewe ambaye unakaa katika nafasi yako katika heshima na amani na hekima nyingi katika kumheshimisha Mungu uliye muamini, kumheshimisha Mungu uliyembeba. Hakuna atakayemheshimu kama wewe mwenyewe hujamheshimisha. Haleluya. Hivyo Mungu akusaidie sana katika kila jambo. Mungu aendelee kusema na wewe katika ukimya mwingi, katika utulivu mwingi, ili uweze kujijua wewe ni nani na unatakiwa ufanye nini, wapi, lini. Uweze pia kuheshimu watu, uweze kutafuta amani na watu. Haleluya. Lakini ukisema tu kwamba wewe huwezi kuheshimu watu, huwezi kutafuta amani na watu, huwezi. Maanake katika utukufu wa Mungu hicho ndio kila kitu. Mungu akuepushe na kila roho ya fitna na wasiokuwa na utii katika ukweli wao, bali pia wasiokubaliana na dhuluma, wote hao, wale ambao hawana hasira. Yaani Mungu aweze kukusaidia na kukuepusha na hizo roho chafu ziharibuye zinazofanya hasa upendo wa Mungu huuoni ndani yako. Ukomavu wako na ukuu wako na heshima yako ni wewe jinsi unavyoyabeba mambo na kuyachukulia, na jinsi unachokiwaza ndio utakachokitamka au utakachokiishi. Hivyo katika ukomavu wako Mungu akusaidie sana katika kipindi hiki ambacho Bwana anaishi katikati yako. Mungu akusaidie sana ukawe balozi mwema katika kumheshimisha Mungu wako kwa sababu ya matendo yako. Unapomheshimu Mungu, uwe na uhakika kabisa unawaheshimu na unaoishi nao. Uwe na uhakika unawaheshimu na wanaokuzunguka. Uwe na uhakika unawaheshimu na waliokuzidi. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukamheshimu Mungu usiyemjua wala usiyemuona, ukashindwa kuwaheshimu hao unaowaona. Wakati Mungu anataka wewe uthibitike kwa watu au uonekane kwa watu, kitu cha kwanza ukawe kielelezo katika njia zake na tabia zake na amri zake na mienendo yake. Alituumba kwa mfano wake, hivyo sisi lazima tuwe wafano, ni mfano wa Mungu kwetu. Unaishije katika maisha ya kila siku? Mungu anaonekana vipi katika maisha yako? Je, ni unamtambulisha katika upendo mwingi ambao Bwana wetu Yesu Kristo anatenda katika maisha yetu? Unamkiri na kumuishi katika fadhili zake ambazo anakupa kila itwapo leo, na wewe pia unaziachia kwa watu? Je, unaishi katika zile rehema nyingi ambazo Mungu wetu anaturehemu na wewe pia unarehemu watu? Je, unaishi katika kusamehe ambako Mungu anatusamehe kila itwapo leo, na wewe pia je, unawasamehe wengine, unatangaza msamaha? Okay, moyo wako umebeba nini katika kipindi kipi? Unatizama vipi juu ya mtu mwingine? Unajitizama vipi juu yako? Haleluya. Hivyo Mungu aweze kukusaidia sana. Unajua, unaweza ukamuona mtu fulani mahali fulani, ukamuona kwa muda huo wala sio sahihi kwako, au ukamuona ana makosa mengi sana, lakini Biblia inatuambia sana juu ya heshima, juu ya amani. Hicho ndio kitu kikubwa, juu ya hekima, juu ya unyenyekevu kwa wewe ambaye umemcha Mungu. Sasa mbona hivyo hatuvioni? Na katika ile hali wewe unamwamini Mungu na unamwabudu Mungu na kumsifu kila itwapo leo.
Sijajua, lakini mi napenda sana kwamba kila mmoja aheshimu nafasi ya mwingine katika maisha yake sana. Uheshimu nafasi ya mtu mwingine katika maisha yako. Ukimheshimu mtu mwingine katika maisha yako, basi utamheshimu Mungu uliyembeba katika maisha yako. Lakini kama huna heshima wala unyenyekevu wala huna amani wala hekima, Mungu huyu anathibitika vipi? Kwa sababu alisema tutawajua kwa matendo yao. Mi huwaga siamini kila itwapo leo kwamba unaweza usione thamani ya mtu kwenye maisha yako. Kama huioni thamani ya mtu kwenye maisha yako, je, utaionaje thamani ya Mungu kwenye maisha yako? Mungu alisema sisi ni waongo. Huwezi ukawa wewe baba na mama na watu unaowaona ukashindwa kuwaamini, ukaniamini mimi usiyenijua wala hujawahi kunisikia kwa sauti. Hivyo Mungu akusaidie kuweza kuona thamani ya watu, kujenga mtu heshima yake, au Mungu kumtengeneza mtu mpaka hapo ulipomkuta, kuna gharama sana kati ya yeye na mahusiano yake na Mungu. Sasa wewe ukifika wakati ukabomoa au ukafika wakati ukaona ni sawa, ukautoa utu wake, ukatoa heshima yake kwa sababu ya mawazo yako tu. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana uweze kujua thamani ya mtu katika mtu, thamani ya mtu katika utu, thamani ya mtu kwa watu. Vile usivyopenda wewe kufanyiwa, usivyopenda wewe kuharibiwa, jitahidi usimfanyie mwenzio, ndio Biblia inatuambia. Hivyo usiku napendaga sana kulitafakari sana neno la Mungu, na napenda na wewe pia uone ukuu wa Mungu. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Hivyo nasoma katika Warumi 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Tuone Mungu anaangalia vipi katika haki. Ukijua haki ya Mungu, utaishi katika haki ya Mungu. Hutokuwa na dhuluma wala hutokuwa na hukumu wala laumu kwa mtu. Lakini kinachokufanya uko hapo ni kwa sababu hujaijua vizuri ile haki ya Mungu itenda jinsi inavyotenda kazi. Haleluya. Mstari wa kwanza unasema, kwa hiyo wewe mtu uwaye yote uhukumie. Ukimwamini Mungu na ukamjua Mungu na ukampenda, huna haja ya malipizi na visasi. Huna haja ya kuchafua watu na kuharibu watu. Huna haja ya kusema watu vibaya. Huna haja ya kunung'unika na kulaumu watu. Kwa nini? Unajua Bwana anajua hukumu ya kila mmoja sawasawa na matendo yake kwa mwingine. Mstari wa 3, wewe binadamu uwahukumuye wale wafanyayo hayo na kutenda yayo hayo wenyewe mwenyewe, je, wadhani ya kwamba utajiepusha na hukumu ya Mungu? Sasa wewe ambaye unahisi una rahisi kumhukumu mwingine, kumsema mwingine, kujihesabia haki, kumuona mwingine yule hivi, unadhani ya kwamba utajiepusha na hukumu ya Mungu? Kwa sababu Mungu anaweza akaona unayemhukumu na unayemwazia vibaya na unafanya vibaya, kumbe sivyo alivyo, ila wewe ndio mbaya zaidi ya vile. Je, uko tayari kuivumilia hukumu ya Mungu itakapoanza kukushukia? Mstari wa 4, au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Yaani kuliko uanze kuwahukumu watu, kufanyaje watu hivi, hujui katika Mungu kuacha subira yake bila ya kwako kuyaweka wazi. Anataka wewe uweze kusogea msalabani pake, uweze kutubu, uweze kurepent, uweze kutubia, uweze kujutia hayo mambo unayoyafanya. Lakini wewe unashindwa, huwezi jua kwamba kwa nini Mungu anakuacha. Unaendelea kufanya mambo yasiyostahili. Haleluya. Sasa ni sawasawa na mtu unaweza ukakaa ukamsema mtu kabisa, ukamharibia mtu taswira yake. Aidha akawa ni mtu ambaye unamheshimu, au ni kiongozi wako wa ibada, au ni kiongozi wako wa kazi, au ni chochote tu.
Hivi ni kweli yule mtu alikuwa ni mbaya katika kila jambo, na wewe ni kila siku unaona baya? Je, yule mtu hakuna mahali alikuvusha? Je, yule mtu hakuna mahali alikutendea wema wewe? Hakukufadhili mahali? Hakukustiri mahali? Hivi ikawa wewe ni rahisi tu wa kwenda kuchafua na kumharibu na kumuona astahili na kumdharau to the maximum? Yeye, Mungu wangu akusaidie sana. Unausahau wema wa Mungu aliyekupa nafasi, hata wewe una mengi tu. Imekuwaje kwenda kuharibu taswira ya mtu na heshima ya mtu kabisa, na ili hali ulimkuta na ili hali unamuona ni mtu kabisa anampenda Mungu na anamtangaza Mungu? Wewe ni nani amekupa authority ya kumweza kumhukumu? Unaweza ukachafua hivi. Hakuna mahali huyu mtu alikuvusha, hakuna mahali huyu mtu alikufadhili, hakuna mahali huyu mtu ambacho ametenda jema. Wewe ni baya tu juu yake, wewe ni kinywa chako kusema mabaya, wewe ni kuamua tu baya. Hivi ndio Mungu anavyotuagiza? Hivi hatuoni upande wa pili wa mtu wa mema, wewe wema wa mtu? Wana wa Mungu, ni wapi tunapotea? Ni vyema sana ukaangalia ule upande mzuri na ule upande mbaya ukamwangalia, ukamwachia Mungu, ili ule upande mzuri uweze kukujenga, maana ule upande mbaya utakuharibu. Biblia inasema habari mbaya huharibu tabia njema. Habari yoyote utakayoisikia kwenye masikio yako mbaya au kuyaona kwenye macho yako itaenda kuharibu moyo wako. Moyo wako ukienda kuharibika, itaenda kuharibu taswira yote ya maisha yako, kwa sababu utabadilisha mtazamo, utakuwa si mtazamo tena wa mzuri kwa Mungu, bali utakuwa ni mbaya kwa Mungu na kwa wanadamu pia. Haleluya. Mstari wa 5. Bali kwa hivyo nakupa nafasi usiku wa leo uweze kutubu kwa neno, kwa tendo, kwa wazo lolote ambalo uliona ulihukumu mtu to the maximum, ukasahau fadhili za Mungu anavyokuhifadhi ili akupe nafasi ya kutubu. Hivyo kwa wale ambayo unaona kuna mahali umefanya ukamshushia mtu heshima, ukamtangaza mtu kwa mabaya, ninasikitika sana. Ukayaona mabaya tu, Mungu akurehemu sana. Mungu akufungue ufahamu wako uweze kujua kwamba una nafasi ya kutubu kwa hayo uyatendayo, uyasemayo, uyawazayo juu ya mtu mwingine, uyahukumuyo. Mungu alituambia tusihukumu wala tusilaumu, hatunayo mamlaka. Angalia ule upande mzuri ili uweze kuishi katika uzuri, afu haki ya Mungu itatendeka tu kama unaonewa, lakini sio kuwa wewe kigezo cha kuchafua kabisa taswira ya mtu au kuchafua kabisa uso wa Mungu juu ya huyo mtu. Haleluya. Mstari wa 5, bali kwa kadri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba. Kwa sababu ya ugumu wako na moyo wako usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira ya ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu. Kwa sababu jinsi Mungu anavyokufadhili, jinsi Mungu wewe Bwana anakuwekea akiba. Mi huwaga pia napendaga kumwambia mtu akinitendea tu kitu chochote, naambia hiyo ni akiba. Sasa nikisemaga akiba kwamba si kwangu, ni kwa Mungu. Leo ninaweza nikawa hivi, kesho naweza ukafanya vile, kesho kutwa ukatamka kile, kesho kutwa ila kumbuka hiyo ni akiba. Kama maombi ni akiba, basi hata ubaya uyatendao ni akiba mbele za Mungu kwa mtu, kwa sababu Mungu ni wa haki. Haleluya. Hivyo hasira ya Mungu ya ufunuo ya hukumu ya haki, ile siku itakayokuwakia, usijiulize nini, ni ile akiba yale uliyoweka, ulishindwa kwenda kwenye toba kabla hasira ya Bwana haijawaka juu yako. Zaburi 105 anasema tuwaheshimu, tusiwaguse masihi wake. Heshimu mtumishi wa Mungu kokote popote. Heshimu mama baba aliyekulea. Heshimu. Kuna mahali amekuvusha, kuna mahali amekutunza, kuna mahali amekulinda. Ni masikitiko yangu makubwa. Heshimu mke, heshimu mume, heshimu hata mtoto wako.
Heshimu jirani yako, heshimu familia yako. Mungu akusaidie sana. Mungu akupe moyo wa toba, ili hukumu na hasira ya Bwana isije ikawaka juu yako. Maana Mungu ni wa haki, atujua vyema, anakujua vyema kuliko wewe ujijuavyo. Haleluya, haleluya, wana wa Mungu, ninasikitika sana nikiona inakuwaje kinywa kila kile kile kinanena mema, kila kile kile kinanena mabaya. Unawezaje? Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Mstari wa 6, atakayemlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Sasa uwe makini sana kwa matendo unayotendea. Kuna mtu anaweza akasema anafanya matendo kwa kumkomoa mtu, anafanya matendo haya yeye yule mtu anioni, ila amesahau kuna Mungu anamuona. Anamfanyia mtu matendo kwa malipizi. Kuna mtu anafanya matendo anajua kwamba analipiza, kumbe anaanza. Kuna mtu anafanya uharibifu anajua aliharibiwa, kumbe yeye ndio amekuwa mharibifu. Sababu hata Isaya 33 inasema kwamba wewe hapo unayeniharibu, angalia huyo mtu usije ukaharibiwa wewe kwanza. Ukahisi unaharibu jambo la mtu, kumbe wewe ndio unajiharibia wewe mwenyewe. Kumbuka Mungu anasema kwenye Warumi 2 mstari wa 6, atakayemlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Tenda wema, mtu wa Mungu, tenda tu wema. Huna mamlaka wewe, maana kama huijui kesho yako, we nani amekupa nafasi ya kuhukumu? Inasikitisha sana. Wewe nani alikupa haki ya kuhesabu makosa kama makosa yako yanakushinda tu? Dhambi haya tulisamehewa pale, haya makosa, kama wewe makosa yako unashindwa kuyatubia kwa Mungu, ndio utaweza kumrekebisha mtu makosa yake? Mbona unakuwa kinywa chako kinatumika kuwa mwiba na kuweka jeraha mioyoni mwa watu? Je, utaweza kukava kila jeraha la moyo wa mtu? Kumbuka Mungu atakayemlipa mtu kwa kadri ya matendo yake. Ukijua hivyo huwezi kabisa. Huwezi, mwana wa Mungu. Kwa sababu utaogopa kwamba na mimi je, Bwana atakaponitazama hivi nina tendo lolote kweli? Uasi, wewe mwenyewe mbona ni muasi? Msaliti, mbona wewe ni msaliti? Mwenye makosa, mbona wewe una makosa? Muovu, mbona wewe una muovu? Lakini unafikiri kwa nini sisi wachungaji hatusemi wewe fulani, wewe nani? Kwa sababu tunajua lengo langu ni kukwambia kama hivi usiku wa leo, acha. Mimi niko hapa kukupatanisha na Mungu. Uyatendao, yawazayo, yafanyayo hayana haki. Hilo ni fundisho tu la shetani, ni mawazo ya shetani, ni fikra za shetani. Ndio maana unayaona tu kila kitu ni vibaya na uovu machoni pako na moyoni mwako na akilini mwako. Hivi nasemaga kila siku, ukisha kwa mfano kushamharibu mtu, ukishamchafua mtu, ukishamtangaza mtu mabaya, haya wewe hapo unapata faida gani? Hivi kuna amani kweli? Ushaeka fitina, ushaongea vibaya, na ili hali ukweli unajua kuna mahali mtu kwa kuvusha na yule ukweli unajua kabisa mimi ni mbaya kuliko hata huyo mtu. Sasa ni kwa nini wewe usiseme mema? Kwa nini usifanye mema? Kwa nini usizungumzie mema? Utofauti wetu sisi tuliomjua Mungu na wasiomjua ni sisi kutotizama mabaya yao, kuyafanya yale mabaya kuwa mazuri. Ni kutolipa kisasi, ni kuwaonyesha upendo. Wametuonyesha mabaya, tuonyeshe mema. Biblia inasema tuushinde ubaya kwa wema. Mbona wewe sasa unaushinda, una ubaya unakuwa kwa ubaya? Wewe ni wa Mungu kweli? Ashakwambia ushinde ubaya kwa wema. Wewe mbona utendi wema ndio unatenda ubaya zaidi? Mfundishe mtu kwa opposite. Ukiwa opposition ndio itamsaidia mtu kujua Mungu wako na kukumbusha uache. Acha. Acha kutangaza. Acha kusema, acha kuwaza mabaya. Maanake yatakufanyikisha utende mabaya.
ndio unaharibu zaidi. Mstari wa 7, wale ambao kwa saburi katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kuto kuharibika watapewa uzima wa milele. Utakapokuwa mvumilivu, ni mtu wa subira na kutenda mema, unatafuta utukufu na heshima na kuto kuharibika, watapewa uzima wa milele. Kama wewe hutaki kuharibika, hutoweza kuharibu mwingine, maana unahitaji ule uzima wa milele. Unautazamia ufalme wa Mungu, unaishi katika barua na balozi wa Mungu katika kutenda mema. Haijalishi anakutendea mabaya kiasi gani, wewe usitende wala usiseme kama ya kusemavyo, usihukumu, hujaruhusiwa. Mstari wa 8, na wale wenye fitna wasiotii kweli, bali wakubaliao dhuluma, watapata hasira na ghadhabu. Mstari wa 9, dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia, Mngoni kwanza, Msambaa pia, Mchaga kwanza, Mrangi pia, Makonde kwanza, Myao pia. Ninasemea mifano ya kabila zetu. Sasa hauko salama. Dhiki na shida katika nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, hauko salama. Salama yako kwa sababu tunajua mtu haoni uovu wako jinsi ulivyokuwa kinyume na huyo mtu. Lakini kumbuka yupo Mungu atakayeweza kusimama kinyume na kila neno na kila tendo utakalolifanya juu ya huyo mtu, kwa sababu huna haki. Umekuwa ukitenda uovu na makosa na uongo wa hali ya juu. Umekuwa ni mtu wa kuharibu wengine. Ndio maana tayari umeharibika. Mstari wa 10 na wa mwisho, bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Bali utukufu na heshima kwa kila anayetenda mema, yaani Mngoni kwanza, Msambaa kwanza, yaani Mchaga kwanza, Mrangi kwanza, yaani Mmakonde kwanza, Myao kwanza. Yaani kila atakayetenda mema ndio huo mtembeo na ile divine connection na ile blood chain itakavyokwenda ya wema, ya mema, ya fadhili, ya rehema, ya neema, ya msamaha. Kwa nini? Kwa sababu na wewe umetenda. Sasa ujiulize tu, ni nini ambacho Bwana anakukumbusha usiku wa leo. Mungu akusaidie sana. Hivyo ni nafasi tu ya Mungu akakusaidie sana. Hili ndio neno la Bwana la leo. Heshimu watu. Heshima inunuliwi, ila heshimu watu. Heshimu hata mtu aliyekupokea tu, mheshimu. Ukimheshimu Mungu utajua kuheshimu watu. Lakini kwa nini hivyo? Kwa sababu hujui. Wewe mwenyewe huna heshima, ndio maana huwezi kuheshimu mtu. Inasikitisha sana. Na uwaga naumiaga sana nikiona mtu ni rahisi sana kumdhalilisha Mungu kwa kumsema mtu mwingine vibaya, hasa tena mtu ambaye ni mcha Mungu, ambaye anamhubiri Mungu, ambaye amesema ameokoka, na wewe unakuwa nafasi na sababu ya kumchafua. Inasikitisha sana. Mungu awasaidie sana uweze kujijua nafasi yako na uweze kuheshimu mtu nafasi yake katika maisha yake, katika maisha yako. Tukiishi hivyo tutampiga chenga sana shetani. Lakini shetani anatuini kwa sababu hatuna umoja. Usingeweza kutamka hayo wala usingeweza kuyanena hayo wala usingeweza kuwaza hayo kama tuna umoja na kama tuna upendo ndani yetu na kama tumeamua kupatana na kuenenda. Lakini hatujibii. Kwa nini? Kwa sababu hatujapatana. Kwa nini unakuwa hivyo? Kwa sababu huna upendo.
Kama huna upendo wala Mungu wa upendo hayupo ndani yako, una Mungu wako. Hauna umoja, ndio maana rahisi kumsambaratisha mwingine na kumchafua kabisa, kwa sababu huna unachokiogopa. Nasema na wewe, kuna hukumu ya Mungu. Uwe makini sana mwana wangu. Acha, tubu, patana na Mungu leo. Tubu, tubu mwana wa Mungu, tubu. Usikubali, usikubali, usikubali kabisa ukawe mateka, moyo wako ukauweka rehani, ukawa mateka, nafsi yako ukaitia kifungoni na mwili wako ukawa gerezani, fahamu zako zikamilikiwa na hasira na chuki na wivu na fitina. Mungu akusaidie sana mwana wa Mungu. Lakini ukitenda mema, Biblia inatuambia Warumi 2:10, utukufu na heshima na amani vitaambatana na wewe, vitaambatana na wewe. Je, wewe unatizamia ufalme wa hapa au tunautizamia ufalme wa Mungu? Hivyo patana na Mungu leo. Moyo wako uache ukapatane na Mungu, ili Roho Mtakatifu aweze kuishi ndani yako, akufundishe na akusaidie, akujulishe. Unajua Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, kuna jambo atakukataza useme, kuna jambo atakukataza usitende, kuna jambo atakwambia usiende. Yaani Roho Mtakatifu ni mwaminifu kweli kweli. Ila kwa nini uko hivyo? Kwa sababu huyu hayupo Roho Mtakatifu ndani yako. Uwepo wa Mungu haupo, umejaa uwepo wako tu. Hivyo Mungu akusaidie. Mungu alivyotutuma, alivyowatuma Yesu, alivyowatuma wanafunzi wake, aliwaambia msiende kuwa wagombanishi, bali mkawe wapatanishi. Sasa wewe ni mtumishi gani wa Mungu unayegombanisha na kufarakanisha, sio kupatanisha na kupatanisha? Sio mtu wa kutapanya kundi, la kukusanya kundi. Ninatamani utoke mahali. Ninatamani Mungu akubadilishe. Ni mwezi wa pili mwishoni, ila Bwana aongeze jambo jipya la kuogopa Mungu, la kumheshimu Mungu, la kumpenda Mungu na kumjua zaidi. Kwa sababu ukimjua zaidi, nimetangulia kusema upendo wake utafurika ndani yako. Ina maana utapatana na Mungu kweli kweli, tutakuwa na umoja. Tukiwa na umoja, shetani hana lango la kukuvamia. Maana yake tayari kila jambo litakuwa lipo chini ya Roho Mtakatifu. Upendo ukifurika, huwezi kuyaona hayo. Ukipatana na Mungu utaishi katika tengenezo lake, utanena kama yeye, utatenda kama yeye. Saa ngapi? Lakini huko hivyo ni kwa sababu huna Mungu ndani yako. Ndio maana matendo tuyaonayo ndio matunda tuyaonayo, ndio tunajua nini ulichokibeba ndani, ni Mungu yupi unamwabudu. Mungu akusaidie sana mwana wangu, na Bwana akakuwezeshe. Ninaibariki siku yako ya Jumanne.